Ibrahim Lipumba, za siku nyingi sana.
Naam, salama tu.
Watu wa Ilala na jimbo zima la Dar es Salaam wanaamini kwamba sasa ni wakati kama wa mwaka 95.
Naam.
Nini kikubwa ambacho kimeonekana mna nguvu kuliko mara ya kwanza?
Sasa sisi tumekuja hapa kwa sababu Watanzania wamechoka. Watanzania wana shida, vijana hawana ajira, vijana wanakata tamaa, huduma za afya mbovu, huduma za elimu, elimu yetu vijana wapate elimu, wanahitaji vijana waweze kupata ajira. Na sisi tuna sera ya kutumia rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi, tuweze kutumia jiografia ya Dar es Salaam kuongeza ajira ya vijana wa Dar es Salaam, tuweze kutumia rasilimali za nchi yetu, tuna madini, kuweza kuanzisha viwanda vya betri za umeme ili vijana wetu waweze kupata ajira. Kwa hiyo tuna hakika Mary Majani anatosha. Mary Majani atawasimamia wananchi wa Ilala, watamchagua kuwa mbunge wa Ilala.
Mheshimiwa Lipumba, kwa haraka haraka kabla hatujaondoka, ni kitu gani ambacho kimekuaminisha kwamba Mary peke yake anaweza kuisimamia Ilala na usimchague mwanamume?
Mary kwa sababu anajua matatizo ya wananchi wa Ilala, ni mwananchi wa kawaida, anaishi na wananchi, anajua na matatizo haya ya hapa, na kwamba ndani ya CCM imekuwa ni matapeli, mafisadi, wala rushwa, na yeye mambo hayo yanamkwaza. Anahitaji aondoe rushwa ndani ya halmashauri ya Ilala, ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rasilimali za nchi zitumiwe kwa manufaa ya wananchi, na ameeleza mwenyewe kwamba ule mfuko wa mbunge atautumia kuhakikisha kina mama, vijana, wazee, wanaume wananufaika na mfuko wa mbunge. Anahakikisha kwamba miundombinu iliyopo, taasisi zilizopo za kuweza kuwasaidia watu kupata ajira zinafanya kazi ipasavyo. Na ameguswa sana na masuala ya afya, kwamba huduma za afya za mama mjamzito, za watoto, za wazee ziweze kuwa huduma bora. Fedha inayotengwa kwenda katika sekta ya afya itumiwe kwa wananchi. Anaguswa sana na elimu ya vijana wetu. Ameeleza anahitaji fedha inayotengwa walipa kodi wa Tanzania, ile fedha inayokwenda kwenye elimu ikafanye kazi kweli ya kuwaelimisha vijana wetu.
Na ni vipi vile ambavyo umeonekana ukitokea Azimio na sasa upo Ilala? Hii ni kutoka mwanzo mpaka Oktoba 29 utakuwa na wagombea wako bega kwa bega au ni kwa wachache?
Hapa mimi nitakuwa bega kwa bega ninapokaribishwa kwenda kushiriki katika kampeni. Nikiwa nipo hapa Dar es Salaam naenda kushiriki. Ni kawaida yangu mimi, mahala popote napoitwa nimpewa tu muda wa kutosha, sina shughuli nyingine ambayo inanikwaza, basi lazima naenda kushiriki. Na leo nimekuja hapa na tarehe 28 nitakuwa katika jimbo la Segerea nashiriki katika kila eneo.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Huyo ni Ibrahim Lipumba nilikuwa naye hapa, anasema atakuwa bega kwa bega na wagombea wake wa CUF kuhakikisha mwaka huu ngangali inasonga mbele. Mimi ni Chief Maktaba, hii ni Advance TV. Asante na kwaheri.